Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Ethiopia, ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya CBESA, ambapo mchezo huu ni mchezo wa second preliminary round, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga Sports Club wameweza kuupata dhidi ya CBESA ugenini, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani wa Yanga Sports Club ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu dhidi ya CBSA Farm? Katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko, mchezaji Prince Mpumelelo Dube aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza kutokana na pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Pacome Zouzoua, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya CBSA, mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, second preliminary round. Fahamu, mara baada ya klabu ya soka Yanga kumaliza mchezo huu, kwa sasa watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili, ambapo kwa mujibu wa kalenda ni kwamba mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya CBSA unatarajiwa kuchezwa Septemba 21, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo ya jumla yataamua klabu ya soka Yanga kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025.